Sasa Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn anatarajia kuwasili nchini hapo kesho kwa ziara ya kikazi ya siku 2 kwa mwaliko wa Rais Dr. John Magufuli. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Dr. Susan Kolimba amesema akiwa nchini waziri mkuu huyo atafanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli kabla ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba mbalimbali kwenye sekta ya utalii, biashara na diplomasia.
Na madhumuni hasa ya ziara hii ni kukuza mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na nchi ya Ethiopia pamoja na kujadili fursa zingine mbalimbali za ushirikiano katika maeneo mbalimbali ikiwemo mambo ya uwekezaji na biashara. Wakati wa ziara hiyo, Mheshimiwa Desalegn atakutana na Mheshimiwa Rais kwa mazungumzo ya faragha, lakini baadaye kutakuwa kuna mazungumzo mengine rasmi ambayo yatafanywa na pande zote mbili, yani mawaziri wa kutoka wa Tanzania na wa serikali ya Ethiopia.
Wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wakazi wa mkoa huo kujitokeza kwa wingi kumlaki waziri mkuu wa Ethiopia, kwani ujio wake unaleta fursa nyingi katika mkoa huo.
Tena kwa mkoa wa Dar es Salaam na kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ujio wowote ule unakuja na heri. Ujio wa viongozi hao wakubwa unafungua mambo mengi ambayo kwa kweli ni kwa faida ya wananchi, na wananchi ndio sisi ambao tunatakiwa kutumia fursa hizi.
Aidha, waziri mkuu huyo wa Ethiopia atahudhuria dhifa ya kitaifa itakayoandaliwa na mwenyeji wake Rais Magufuli kesho jioni. Pia atatembelea mamlaka ya bandari nchini TPA ili kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa bandarini hapo. Tanzania na Ethiopia zimekuwa na mahusiano ya kidiplomasia na kibiashara kwa muda mrefu.